Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa siku moja na baadhi ya wake zake, akawaeleza habari fulani kama mazungumzo ya mume na mke wake. Wakana yambaghi laha israruhu, na ikawa inampasa yule aliyepewa habari ile ya siri ili aweze kuitunza ile siri asiitoe nje. Lakinaha afshatuhu li ukhra min zawjatihi, lakini yule mwanamke baada ya kupewa ile habari na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamua kwenda kuisambaza, akaitoa kwa wake wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alishindwa kuzuia ile siri aliyoelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaamua ile siri kwenda kuitoa nje kwa wake wa Mtume. Falam yuatibaha rasuluna sallallahu alaihi wasallam, Mtume hakumlaumu yule mke wake ambaye alompa siri akamwambia usiitoe pindi alipoitoa kwa wake wengine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Fadlan an yadribaha au yutalliqaha. Uzuri aliokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam asije akampiga yule mwanamke kwa kutoa siri, au asije akampa talaka kwa sababu ameshindwa kuzuia siri. Kama yafaluhu ba'dhu al-azwaji al-yawma, kama wanavyofanya baadhi ya wanandoa katika zama zetu za leo. Umekaa na mke wako, una siri yako ya moyoni umeitunza, ukaona ya kwamba huyu ni mwenzangu, nastahiki kumweleza siri hii. Baada ya kumweleza ile siri, mwanamke yule ameshindwa kuivumilia, ameamua kwenda kuitoa nje. Wewe ukaja kuisikia ile siri imevuja nje, hali ya kuwa wewe unafahamu hakuna mtu mwingine nilomueleza hii siri ni nani? Ni mke wangu peke yake. Hapo kinachofuata ni nini? Huwa tunasema kitaumana. Utarudi kwa mke wako umuulize, nimesikia kadha wa kadha kutoka kwa fulani na fulani, hii ilikuwa ni siri baina yangu mimi na wewe, ilikuwaje hii siri ikavuja? Kinachofuata ni nini? Ni kipigo. Kwa sababu gani? Kwa nini umeshindwa kufunga domo lako hili? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye aliamua kuipotezea. Lengo lake ni nini? Asije akampiga mke wake aloitoa siri, au akaamua kufanya nini? Kumpa talaka kwa kushindwa mwanamke yule kuvumilia, akaitoa ile siri. Na hii ilikuwa vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja mke wake aitwaye Hafsa, ambaye ni mtoto wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma. Akaja akamuaga mume wake ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamwambia ya Rasulullah, leo naomba ruhusa ya kwenda kutembelea watu wangu, wazazi wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Hafsa, nenda. Alipokwenda Hafsa, Mtume akaamua kumuita mke wake mwingine kwenye nyumba ya Hafsa ambaye alikuwa akiitwa Maria al-Qibtiyya, ambaye amemzalia mtoto anaitwa nani? Ibrahim. Hafsa akaja kwenye nyumba, afwan, akaja nani huyu? Maria katika nyumba ya Hafsa, si ni mke wake Mtume? Na ile nyumba ya Hafsa ni ya nani? Si ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaamua kumuita pale wazungumze, au kama ni kufanya mambo mengine, Allahu a'lam. Sasa Hafsa kule hakukaa muda mrefu. Alipofika kule akageuza kwa haraka akarudi. Akirudi anamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko na Maria al-Qibtiyya katika nyumba yake. Hafsa alikasirika vibaya sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akajua Hafsa amefanya nini, amekasirika. Akamuita Hafsa pembeni, akamwambia, leo nimemwacha Maria al-Qibtiyya, lakini naomba hii habari ya kumwacha Maria al-Qibtiyya iwe ni siri baina yangu mimi na wewe, sitaki kuisikia imevuja nje. Mwanamke atunza siri kama hiyo kweli? Mwanamke anaona raha nyumba ya mwenzake ikiungua.
Sasa alipopewa ile habari alikaa nayo, lakini yalimshinda, akaamua kwenda kwa wake wenzake. Mna habari Maria leo kaachwa kwa ajili yangu bwana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Habari zile Allah jalla fi ula akamtuma Jibrilu alayhi salam kuja kumweleza habari ambayo iliyotokea pale. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kusikia ile siri imevuja, hakuamua moja kwa moja kuonyesha hasira zake, kwa sababu angezionyesha zile hasira moja kwa moja ingeamua kumpiga yule mwanamke ama ingeamua kumpa talaka. Sasa sisi tunatakiwa tujifunze kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inapofikia mahala umeeleza siri fulani kwa mke wako, ukaja ukaisikia kwa majirani yazungumziwe ile siri, kuwa mpole shekhe, kwa sababu usipokuwa mpole nyumba itawaka moto, na ikiwaka moto ina maana talaka itafanya nini? Itatoka ndani ya nyumba hiyo. Bal ashara ila dhalika min ghairi tahqiqin wala tadqiq, bali Mtume baada ya kufahamu lile jambo kwamba limevuja, limetoka, sio siri tena, Mtume alitoa ishara tu ya kwamba mimi nimeelewa kinachoendelea, lakini hakuamua kufanya uchunguzi wala kutaka kulihakikisha lile jambo. Ukitaka hiki kisa, nenda kwenye Suratu Tahrimi aya nambari 3, nenda kuangalia hayo mambo utayapata insha Allah.